Tumeanza awamu ya pili ya nusu nyingine ya mwaka 2025. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya nusu ya kwanza ambayo tuliianza mpaka ikatufikisha mahali hapa. Ni kwa mkono wake Mungu pekee ametusaidia, na ninayo furaha tena asubuhi ya leo kusimama na kusema nanyi kwa habari ya swala zima la kumtolea Mungu wetu sadaka. Mungu wetu ni Mungu anayependa sadaka, anapenda kutolewa sadaka. Mungu wetu ni Mungu anayependa kutolewa sadaka, na iko siri kubwa sana ndani ya sadaka. Iko siri kubwa ndani ya sadaka. Mtu anayetoa sadaka na mtu asiyetoa sadaka hawezi kuwa sawa sawa. Mtu anayetoa sadaka na mtu asiyetoa sadaka hawawezi kuwa sawa sawa. Kwa nini hawezi kuwa sawa sawa? Kwa sababu mtu anayetoa sadaka yeye anakuwa mara mbili yake mtu asiyetoa sadaka. Naomba ufungue kitabu cha Yona, Yona ile sura ya kwanza. Utamwona Yona kwenye sura ya kwanza anajaribu kutoroka au kumtoroka Mungu. Yona anajaribu kumtoroka Mungu. Kwa nini anamtoroka Mungu? Kwa sababu Mungu alikuwa amemwambia Yona aende Ninawi akaihubiri Injili Ninawi, akawahubirie watu wa Ninawi Injili ili waache makosa yao, ili waache makosa yao, wamwamini Yesu au wamwamini Mungu awezaye kuwaokoa na maasi yao. Lakini cha ajabu, Yona yeye akakaidi wito au agizo alilopewa na Bwana. Na alipokaidi agizo alilopewa na Bwana, safari aliyoichagua au njia aliyoichagua ikamletea matatizo, ikamletea matatizo. Tunamuona Yona akapanda merikebu kuelekea Tarshishi, akapanda merikebu kuelekea Tarshishi. Wakati yuko njiani kuelekea Tarshishi, Biblia inasema bahari ikachafuka, na bahari ilipochafuka wakawa katika hatari wasafiri wote katika kile chombo kuzama chombo chao. Biblia inasema ikabidi watupe hazina, wakatupa hazina, kwa maana ya kwamba kupunguza mzigo uliokuwa ndani ya merikebu. Wakawa wanatupa hazina, wanatupa hazina ili angalau chombo kiwe chepesi, kwa sababu hatari ilikuwa kubwa sana. Lakini pamoja na kwamba walikuwa wanatupa hazina, bado haikuwa suluhisho la upepo au chombo kutaka kuzama. Biblia inasema upepo ukaongezeka zaidi, ukaongezeka zaidi na zaidi. Wakafika wakati nahodha akaona hii si hali ya kawaida, si jambo la kawaida hili. Ikabidi awaite watu wote walio ndani ya merikebu, ndani ya merikebu. Kawaambia, jamani, kila mtu aombe, kila mtu aombe kwa Mungu wake, kila mtu aombe kwa Mungu wake. Watu wakaanza kuomba, kila mmoja anaomba kwa Mungu wake. Watu wakaanza kuomba, watu wakaanza kuomba, wakaanza kuomba. Lakini cha ajabu, kuna bwana mmoja anaitwa Yona. Yona yeye wenzake wakiwa wanaomba, yeye akashuka chini sana ya sheteri, akalala pale chini, akajilaza usingizi, kwa sababu alikuwa anajua haya yanatokea kwa sababu ya nini. Akaenda akajilaza chini ya sheteri, akalala kabisa. Mtu mmoja mfanyakazi wa ile merikebu katika kupita pita akamuona mtu mmoja amelala, akamfuata akamwambia, una nini wewe ulalaye?
Amka ukamwombe Mungu wako, yamkini Mungu wako akatusikia akanusuru na hii hatari. Lakini baadaye, pamoja na kwamba watu waliomba, lakini bado shida ilibaki pale pale. Shida ikabaki pale pale. Biblia inasema ndipo wakapiga kura, wajue kwamba hii taabu, hii dhiki, hii adha inayotupata inasababishwa na nani? Kwa sababu waligundua kwamba katikati yetu kuna mtu fulani ambaye huenda hii shida inakuja kwa sababu yake. Ndipo alipopiga kura, kura ikamwangukia Yona yule yule ambaye kwanza amesikia sauti ya Mungu na akaiasi sauti ya Mungu. Hakufuata ile njia Mungu alitaka aifate, akaifata njia nyingine. Lakini pia cha pili, Yona huyu huyu ajificha chini ya shetani, amelala wakati wenzake wanaomba. Wakati wenzake wanashughulika kuomba, yeye amelala. Amelala usingizi kabisa. Haoni kwamba ni shari kwa kuangamia, yeye akalala. Lakini pia tunaona kule inamwangukia Yona. Wakamuita, ndugu yetu, hebu tuambie shida ni nini? Shida mbona tunaona wakati tunaomba umelala, lakini pia tumepiga kule imekuangukia wewe, shida ni nini? Akasema hivi, nimekimbia wito wa Bwana, nimekimbia uso wa Bwana. Kwa hiyo mimi nichukueni tu mnitupe baharini, mnichukue mnitupe baharini. Wakamchukua Yona wakamtupa baharini. Bwana Yesu asifiwe. Walipomtupa baharini, bahari ikatulia. Bwana Yesu asifiwe. Huyu Yona wakati ametupwa baharini sasa, Biblia inasema Mungu akamweka samaki tayari kummeza, akammeza Yona. Kwa hiyo Yona akamezwa na samaki. Huyu samaki akaenda mpaka kwenye vilindi vya bahari, akaenda chini sana, chini ya vilindi vya bahari, lakini amemeza Yona. Yona akiwa kwenye tumbo la samaki, ndio ufahamu unamjia, ndio akili inamjia, ndio mawazo yanamjia kwamba Mungu siwezi kumkimbia. Mungu akisema kwa habari ya jambo atakalo nilifanye, siwezi kumkwepa. Tunamuona Yona sasa, ile sura ya pili. Nimekusomea hayo maelezo ili uweze kuona sababu ya Yona, hii sura ya pili mstari wa kwanza. Tunamuona Yona sasa, ile sura ya pili mstari wa kwanza, anasema ndipo Yona akamwomba Bwana Mungu wake akiwa katika tumbo la samaki. Anamuomba Mungu, Bwana Mungu wake akiwa kwenye tumbo la samaki. Kwenye tumbo la samaki amemezwa. Lakini pamoja na kwamba amemezwa, tunaona katika kumezwa kwake bado liko tumaini kwa Mungu. Anaweza kumwomba Mungu na Mungu akamsikia akiwa katika tumbo la samaki. Sijajua wewe kwenye tumbo la nini, sijajua sana. Uko kwenye tumbo la nini? Je, uko kwenye tumbo la nyangumi? Uko kwenye tumbo la samaki? Unapitia adha gani? Mimi sijajua. Inawezekana unapitia adha ya kiuchumi, uchumi wako umekuwa mgumu sana. Inawezekana unapitia magonjwa, umekuwa na magonjwa yasiyoisha. Mimi sijajua wewe kwenye tumbo la nani, sijajua. Lakini nakuletea habari hizi za Yona ili uweze kuleta na maisha yako. Inawezekana hata wewe kwenye tumbo fulani mahali kuna vitu haviendi, kuna vitu vimeharibika, kuna vitu havifanyi kazi. Yamkini inawezekana kuna mahali umemesa tu, kuna mahala hujaifuata kweli, au hujafuata maelekezo ambayo Mungu alikuwa ameyataka uyafate. Au yamkini inawezekana wewe umeifuata njia yako mwenyewe, ile njia ya Bwana ambaye amekuelekeza nini ufanye, haukufanya. Kwa hiyo inawezekana unapitia dhiki fulani, usisite kumwomba Bwana kwenye hiyo hali kwa jina la Yesu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tunamwona Yona akaanza kumwomba Mungu akiwa kwenye tumbo la samaki. Haya ndio maombi yake. Mstari wa pili akasema, nilimlia Bwana kwa sababu ya shida yangu, naye akaniitikia. Katika tumbo la kuzimu niliomba. Tumbo la wapi? Tumbo la wapi? Mwanzoni tunaonyeshwa ni samaki, lakini samaki huyu kumbe alikuwa kwa namna ya macho tu ya kuonekana, ili ingalau tupate reference. Alionekana ni samaki, lakini hakuwa samaki exact, alikuwa ni kuzimu. Ni kuzimu. Kuzimu inaweza kuvaa sura yoyote. Naomba unisikize kwa makini. Kuzimu inaweza kuvaa sura yoyote ya kiumbe chochote kilichoko duniani au ya aina ya maisha yote ambayo wanadamu wanayapitia duniani. Kuzimu inaweza kuvaa umbo, inaweza kuvaa umbo lolote. Tunaona kuzimu imevaa umbo la samaki mkubwa ambaye amemmeza Yona. Ndio maana unajiuliza, huyu samaki mpaka anaweza kusikia, Huyu samaki mpaka ana uwezo wa kusubiri kwamba kuna Yona atatupwa ili ammeze. Ina maana si tu samaki wa kawaida kama kiumbe wa kawaida, la hasha. Lakini huyu ameandikwa kama samaki ili kwamba ingalau tupate cha kujielezea, lakini ilikuwa ni kuzimu ambayo imekuja kwa umbo la samaki. Kumbe kuzimu inaweza kuja kwa umbo la hasara kwenye biashara. Kumbe kuzimu inaweza kuja kwa umbo fulani la magonjwa fulani ambayo unayapitia wewe, au kwa habari ya namna fulani, kumbe ni kuzimu imewasili kwako. Leo naamuru kwa jina la Yesu, kuzimu ikuachie kwa jina la Yesu. Hebu sema niachie kwa jina la Yesu. Sema kuzimu niachie kwa jina la Yesu. Unaona, Biblia inasema haya ni maombi anayoomba akiwa katika roho. Anaomba akiwa katika roho. Huyu ni mtumishi wa Bwana, nabii huyu. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa ni mtu mwenye ufahamu wa kimungu huyu. Alikuwa ni mtu aliyesikia sauti ya Mungu huyu. Alikuwa sio maamuma, rasha. Alikuwa ni mtu kabisa, yani ambaye anaweza kungurumisha gospel somewhere na watu wakamuelewa. Maana yake alikuwa ni mtu kabisa katika ufalme wa Mungu. Kwa hiyo anachokiongea maana yake kina sense, kina make sense. Bwana Yesu asifiwe. Anasema ndipo akaanza kumwomba Bwana. Anasema nalilia Bwana katika shida yangu, katika shida yangu. Alikuwa kwenye shida, naye akaniitikia, katika tumbo la kuzimu naliomba, nawe ukasikia sauti yangu. Kwenye tumbo la kuzimu, yani mtu amemezwa na kuzimu. Maisha ya mtu yanaweza kashikiliwa na kuzimu. Uchumi wa mtu unaweza ukashikiliwa na kuzimu. Familia ya mtu inaweza kushikiliwa na kuzimu. Unaweza ukawa uko duniani, watu wanakuona umevaa, watu wanakuona unatoka asubuhi nyumbani kwako unaenda kazini, maisha yote yanafanyika, lakini kumbe uko kuzimu. Maana yake umekamatwa na kuzimu. Kuna vitu haviendi kwa sababu umekamatwa na kuzimu. Inawezekana umefungua biashara haiendi kwa sababu umekamatwa na kuzimu. Leo kuzimu ikuachie kwa jina la Yesu. Sema kuzimu niachie kwa jina la Yesu. Sisi wa Injili inayobadilisha, lazima kuzimu ituachie kwa jina la Yesu. Ituachie twende, ituachie tustawi, ituachie tufanikiwe. Tukianza kazi, kazi izae matunda. Tukianza biashara, biashara ilete faida. Tukianza mradi, mradi hautakufa. Sema kwa jina la Yesu. Sema kuzimu achie maisha yangu. Sema kuzimu nitapike leo. Leo kwa dakika 3 hivi, taka tuilazimishe kuzimu ikutapike kwa jina la Yesu. Unaweza kuwa umemezwa. Niliangalia siku moja kwenye, unajua kwenye mitandao ya kijamii, kwenye simu zetu hizi kuna vitu watu wanavirusha. Mimi huwa kwangu navichukua kama darasa. Kuna mamba alikuwa anatoka, kwa hiyo tembo ameenda na watoto wake kunywa maji kwenye mto. Alafu akatokea mamba akamrukia mtoto wa tembo akammeza. Alafu mama mamba yeye, huyu tembo, mama tembo huyu akasema haiwezekani, akasema haiwezekani, akaenda akamrusha nje nchi kavu, alafu akamkanyaga hapa mgongoni hapa, akamkanyaga hivi, yani akamkanyaga miguu yake, alafu akamtapika yule mtoto wake. Kwa nini amekanyagwa? Leo tutamkanyaga kuzimu kwa jina la Yesu. Aitapike biashara yako aliyoimeza, atapike mapato yako aliyomeza, atapike kila alichomeza. Sema tapika kwa jina la Yesu. Tunamkanyagaje? Wewe una nguvu ya kumkanyaga, lakini kuna nguvu ya Roho Mtakatifu utakapoanza kuomba rekahataya. Ndio maana tulikuwa siku 40, tuko ndani ya siku 40 kumkanyaga aliyemeza biashara yako ili aitapike kwa jina la Yesu. Utaanza kuona mambo yataanza kutokea kuanzia mwezi wa 7 huu, mwezi wa 8, hii nusu ya mwaka tunayokwenda, kuna mambo yatatokea yasiyo ya kawaida. Kuna miujiza itafanyika isiyo ya kawaida. Kuna watu mapato yao yatainuka zaidi ya mara mbili ya vile walivyokuwa navyo isivyo vya kawaida. Kuna watu ambao walikuwa hawana tumaini watayaona matumaini mapya kwenye maisha yao visivyo vya kawaida. Kama mtu unanielewa, hebu sema amen kubwa, haleluya. Sema tena amen kubwa kwa jina la Yesu. Hatuwezi kuwa siku 40 hatunakula mlo mmoja tu alafu vitu visitokee. Hicho kitu hakiwezekani. Hakuna Mungu wa namna hiyo, wala hakuna malaika anaweza kuruhusu wewe utakao kupata jambo fulani alafu akatembea. Haiwezekani. Lazima aruhusu. Kama ni biashara uikamate, kama ni fedha fulani unahitaji uikamate, kama ni kiwanja unakihitaji ukikamate, kama ni Asifiwe. Haleluya. Biblia inasema akiwa kwenye tumbo la kuzimu, akiwa kwenye tumbo la kuzimu, niliomba na Mungu akamsikia. Kwenye tumbo la kuzimu alianza kuomba, reka hata yandoro. Kwenye shida hivyo hivyo, huko kwenye tumbo la kuzimu, jamani, mara tumbo linauma, mara vidonda vya tumbo, ni shida za kuzimu hizo. Mara unashangaa leo umeamka asubuhi hata uelewelewe, ni tumbo la kuzimu hilo. Unaamka asubuhi unasema sijui niende kanisani, sijui nisiende kanisani kwenye hata sielewelewi, hilo ni tumbo la kuzimu. Lakini bado ukaja, wewe endelea kumwomba Bwana kwenye hilo tumbo la kuzimu, wewe endelea, utashangaa Mungu anamsema na kuzimu. Nenda kamtapike jamaa, kamtapike biashara yake, tapika na ndoa yake. Nasema baada ya maombi haya kuna watu wanatapikwa, kuna biashara inatapikwa, kuna kazi inatapikwa, kuna mapato yanatapika. Sema itakuwa mimi wa kwanza, yangu yatapikwe. Sema amen. Haleluya. Ule mstari wa tatu, maana ulinitupa vilindini ndani ya moyo wa bahari. Ehe, tunapata jambo jingine hapo. Tunapata jambo jingine, moyo wa bahari. Kumbe yule samaki hakuwa tu samaki, ilikuwa ni moyo wa bahari. Unaweza kuwa ni moyo wa nchi, maana yake nchi imekukamata. Kwa sababu kwenye Biblia kuna mahala Biblia inasema hivi, nchi ikawala, nchi ikala watu, yani nchi ikala watu. Kuna mahala watu walipita kwenye msitu, msitu ukala watu. Unajua msitu unakulaje watu? Haukuwa msitu kama vichaka vya kawaida. Ilikuwa ni jambo la kiroho kabisa ambalo linafuatilia maisha ya mtu. Kuna watu wanasema hivi, dunia imemmeza. Unajiuliza dunia inammezaje mtu? Ni lugha tu ambazo zinakuja, lakini ansati ni kuzimu kabisa. Yaweza kukaa duniani ikavaa umbo la mapambo, ikavaa umbo la tamaa, ukawa na tamaa fulani hivi. Ndio maana maandiko yanasema mtu akipenda dunia, kumpenda Baba hakumo ndani yake. Unajiuliza bwana kaa duniani sipendele dunia. Mungu anaongelea kwa namna ya rohoni kwamba kuzimu yaweza kuivaa dunia. Wewe ukaona dunia inapendeza, ukaona dunia inavutia, ukaona dunia inafaa, lakini kumbe ni mzee wa kuzimu amevaa umbo la dunia, anasa za dunia, starehe za dunia. Sema sitapatwa katika hayo kwa jina la Yesu. Hebu sema amen. Sema moyo wa bahari. Akiwa kwenye moyo wa bahari na kuonyesha vitu vichache ambavyo alikuwa navyo huyo, anasema moyo wa bahari. Haleluya. Ule mstari unaendelea watatu, gharika ya maji ikanifunikiza pande zote. Gharika ya maji ikanifunikiza pande zote. Maana kila mahala pameloa, pande zote amefunikizwa na vilindi vya maji. Maana yake maji yamemfunika. Ninageuza yasiyo maji ya mateso yawe maji ya baraka. Ninageuza yasiyo maji ya hasara yawe maji ya faida. Maana yake Mungu akujaze na utukufu wake. Kama vile bahari ilivyojazwa na maji, ndivyo ujae utukufu wa Bwana kwenye kila eneo, kwenye kila sehemu, kwenye kila nyanja, ujae utukufu wa Bwana. Sema najaa kwa jina la Yesu. Sema najaa kwa jina la Yesu. Sema najaa. Ungenielewa ungeshauti sauti yako. Unajua sauti yako ina maana sana mbele za Bwana. Sauti yako itafanya uokolewe. Sauti yako itafanya upate unachohitaji. Kuna watu ambao walikuwa hawamekosa msaada, wakapaza sauti zao wakisema, Yesu mwana wa Daudi unirehemu. Alikuwa na shauti, hakuwa anasema kama unanong'ona, alikuwa na shauti. Alafu Yesu akasikiliza ile sauti, akasema ni nani huyu ananiita? Wakamwambia achana naye, huyo ni jamaa mmoja kipofu huyo. Akasema hapana, ameita sana, hebu mwambieni, mleteni aje kwangu. Ni saa ya kuletwa. Bwana akusikie siku ya leo, Bwana akusikie majira haya, Bwana akusikie huu muhula wa pili wa kumaliza mwaka. Nasema Bwana asikie sauti yako, Bwana asikie maombi yako, Bwana asikie sadaka zako, Bwana asikie harufu nzuri ya kumridhisha, ili akuokoe kwa jina la Yesu. Akuokoe na familia yako, akuokoe na ndugu zako, akuokoe na kila unachofanya. Kuzimu haina nguvu. Hebu sema kuzimu nitapike. Sema moyo wa nchi niachie. Sema vilindi vya maji viniachie kwa jina la Yesu. Hebu sema amen. Sema tena amen. Haleluya. Biblia inasema mwani ulikizunguka, ulikizinga kichwa changu mwani. Sasa sijapata kujua Hii tafasiri ya mwani uliozunguka kichwa, naweza kusema ni kama vile taji ya miiba, ni kama vile laana, ni kama vile kuna msongo wa mawazo. Unajua alikuwa kwenye vilindi vya bahari, yamkini alikuwa na msongo wa mawazo, anawaza natokaje hapa, anawaza naokokaje hapa, anawaza sasa itakuwaje nimkimbia Mungu. Ni kweli ulimkimbia Mungu, lakini Mungu ni wa rehema. Anajua sasa nilikuwa na watu wa muhimu nimewakimbiza wote, itakuwaje? Mwani ulikuwa umemzunguka kichwani kwake, lakini Bwana akamsikia. Nasema ingawa kuna mwani umezunguka kichwa chako, lakini Bwana akusikie. Usitie hofu, jitie nguvu katika Bwana, alafu inuka tena, songa kwa jina la Yesu. Hebu sema amen. Mstari ule wa 4 anasema, nami nikasema nimetupwa mbali na macho yako, lakini nitatazama tena kukabili hekalu lako takatifu. Maana yake akaritani. Haleluya. Akaritani. Maana yake akageuka, akasema hii njia hii naona sio, naona ni kweli nilikuwa naenda kwenye matakwa yangu. Akasema hapana, lazima nifuate njia ya Bwana. Njia ya Bwana ni kumfuata yeye vile alivyosema, sio kufuata matakwa yangu au matakwa ya watu au maneno ya watu. Nitamsikiliza Bwana, nitamfuata Bwana, sitawafuata watu wanayosema juu yangu. Nikigundua hayana Mungu ndani yake na achana nayo, na yafuata yale ambayo wanasema na Mungu yuko ndani yake. Hebu sema amen. Bwana Yesu asifiwe. Naomba niruke pale, maneno haya ni mengi sana, siwezi kuyasema yote. Nakuja kujifunza siku moja kwa habari ya jambo hili. Niruke hapo niende ule mstari wa 9. Ule mstari wa 9 anasema, lakini mimi nitakutolea sadaka za sauti ya shukrani, nitaziondoa nadhiri zangu. Hebu sema, lakini mimi nitakutolea sadaka kwa sauti ya shukrani. Anafanyaje? Atatoa nini? Sadaka kwa sauti ya shukrani. Unamuona maisha ya Yona kuokolewa yalileta na sadaka anayotoa mbele za Bwana. Kuomba tu haitoshi, kufunga tu haitoshi, kukemea tu haitoshi, kulia tu haitoshi. Anasema, anamwambia Bwana, anamwambia, lakini mimi nitakutolea sadaka kwa sauti ya shukrani. Kuna sadaka inaitwa sauti ya shukrani. Kuna sadaka inaitwa sauti ya shukrani. Bwana Yesu asifiwe. Sadaka inayoitwa sauti ya shukrani iko ya aina mbili. Kuna ya aina mbili. Aina ya kwanza ya sadaka ya sauti ya shukrani ni kutumia, huna hela, huna chochote, lakini una voice. Mungu amekupa sauti. Mungu amekupa sauti. Maana yake itakuwa ndio mwanzilishi au chanzo cha wewe kufanikiwa. Kila kitendo ukiwa katika nyumba ya Bwana hautakikaa kama bubu. Kuna watu wakiingia katika nyumba za Bwana wanakuwa mabubu. No matter ulikotoka, umetokaje, sisi hayo wala Mungu hayahusu. No matter umegombana na nani, umekorofishana na nani kwenye daladala au nyumbani kwako au njiani, hayo sisi hataki kujua, wala Mungu hajui hayo. Biblia inasema hivi, nalifurahi waliponiambia na twende nyumbani mwa Bwana. Maana yake chanzo cha furaha yetu ni kuambiwa twende nyumbani mwa Bwana. Kuna watu wanakuja nyumbani mwa Bwana, furaha wameziacha mahala. Kanisani ni mahala pa kupata furaha. Ndiyo maana watu wote ambao hawakuwa na furaha walipoenda kanisani au nyumbani mwa Bwana wakazipata furaha. Kuna mtu mmoja anaitwa Hana. Hana hakuwa na furaha nyumbani kwake. Biblia inasema mumewe alikuwa anampenda na alikuwa anampa sehemu ya sadaka mara mbili kuliko mwenzake au Penina, lakini bado hakuwa na furaha. Kuna vitu waweza kupewa na waulimwengu, lakini haviwezi kuleta furaha kwako. Kuna vitu ambavyo waweza kupewa na wateja wako, lakini haviwezi kuleta furaha kwako. Hata kama wamekuletea tenda au akaja Bidhaa ikaisha, lakini hawezi kuletea furaha. Kama itakuwa ni furaha ya kitambo tu, itakuwa ni ya muda tu. Kwa nini? Kwa sababu hiyo ni furaha ya ulimwengu huu. Yesu anasema amani yangu nawapa, amani yangu nawaachia, niwapavyo mimi sivyo kama ulimwengu utoavyo. Ina maana ulimwengu nao unatoa, lakini Mungu anatoa zaidi. Mungu anatoa utoshelevu, Mungu anatoa na maongezeko, Mungu anatoa na furaha. Wengine watatoa, lakini wanakuambia nakupa hiki, lakini lazima ukubaliane na mimi. Mungu haiko hivyo. Mungu akikupa amekupa, na anakupa kwa utoshelevu ili uvitumie kwa manufaa na kwa faida na kwa ajili ya kumtukuza Mungu kwa jina la Yesu. Hebu sema amen. Kwa hiyo unapokuja nyumbani mwa Bwana, sauti yako ile wakati wa kupraise, wa kusifu, sauti yako unapoitoa ni sadaka mbele za Bwana. Haleluya. Unapokuja asubuhi kuomba ni sadaka mbele za Bwana. Hauamui kuongea ndani ya moyo wako, unaamua kushauti, Baba, katika jina la Yesu nakushukuru kwa ajili ya asubuhi ya leo, umenipa nguvu na pumzi ya uhai. Nalikuwa wengine ambao nimelala nao hawajaamka salama, ila umenipa uzima, nimekuja nyumbani kwako. Angalia Bwana, kutolea sadaka ya shukrani kwa njia ya sauti. Mungu, naomba sasa neema yako, unamsifu Bwana, unamtukuza Bwana. Mungu anajisikia vizuri, anajisikia raha. Hiyo ni aina ya kwanza ya sadaka ambayo Yona alitoa, mahala ambapo hapana ukiwa, mahala ambapo hapana njia, mahala ambapo kuna giza, hana tumaini, akaamua kutoa voice yake, akasema ni kweli hakuna tumaini, lakini kupitia sauti yangu tumaini linaweza kutokea, kupitia sauti yangu ushindi unaweza kutokea, naweza kukumbukwa tena, naweza kusaidiwa tena. Akaanza kushauti, akamtolea Bwana sadaka ya sauti ya shukrani. Hiyo ni aina ya kwanza ya sadaka. Aina ya pili ya sadaka ni kutoa kitu chako na kikazungumza mbele za Mungu. Sadaka huwa ina kawaida ya kusema. Sadaka unayoitoa huwa ina kawaida ya kusema mbele za Mungu. Kuna vitu wewe huwezi kusema mbele za Mungu, ila sadaka yaweza kusema mbele za Mungu. Haleluya. Ndio maana kuna jamaa fulani ambao wanajua namna eneo la sadaka. Wao hawajui hata kuomba, lakini wana uwezo wa kutoa kinono cha kumpendeza Bwana, alafu kaza kuzungumza mbele za Bwana. Alikuwepo mtu mmoja kwenye Biblia anaitwa Kornelio. Biblia inasema alikuwa bado haijui sheria ya Bwana, alikuwa hamjui Mungu wa Ibrania bado, alikuwa hamjui Mungu wa Israeli bado. Maandiko yanasema hakuwa Myahudi huyu, alikuwa ni mataifa, lakini alichokifanya yeye aliamua kutoa sadaka nyingi sana. Maandiko yanasema malaika akaja akamwambia, sadaka zako na sala zako zimefika mbele za Mungu, zimekuwa ukumbusho. Maana sadaka zilikuwa zinamwambia Mungu, kuna mtu anaitwa Kornelio duniani na familia yake kule duniani, anapenda Bwana kule duniani, ana hii na hii kule duniani, anahitaji sadaka. Zinaongea asubuhi, zinaongea mchana. Kuna wakati sisi tunalala, kuna wakati sisi tunapata majonzi, lakini sadaka haipati na majonzi, inaongea yenyewe tu, inaongea wakati wote. Maana ukipita kona hii inazungumza, wakienda kundi hili wanazungumza. Ina maana sauti ya sadaka za Kornelio zilikuwa zimejaa kwenye mitaa ya mbinguni. Yaani malaika wakipita doria wanasikia Kornelio, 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 Kornelio duniani kule. Wakipita kona hii wanasikia Kornelio, Kornelio, Kornelio. Wanasema, wakauliza, Kornelio huyu ni nani? Huyu Kornelio ni nani huyu? Mungu akatuma mtu akasema, nendeni duniani mkamwangalie Kornelio ni nani. Inaonekana malaika wakaja, wakasachi, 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 wakagundua Kornelio ni bwana mmoja ambaye ni wa kikosi cha Kiitalia, yuko eneo fulani. Wakasema yule. Malaika wakapeleka taarifa. Haleluya. Unajua kabla Mungu hajakutembelea aisha kuchunguza. Wafi Mungu anasukanga hivi. Angalia kwenye Biblia kitabu kile cha Mwanzo ile sura ya 18. Isome kwa wakati wako yote. 18 na 19. Biblia inasema hivi, kuna malaika wawili walitumwa kwenda Sodoma na Gomora. Wakamwambia Ibrahim, tunakwenda Sodoma na Gomora, maana maasi yake, yani maovu yake yamefika mbele za Mungu. Yamefanyaje? Yamefika mbele za Mungu. Nasi tumetumwa ili tuone ikoje hii. Haya ambayo yani Mungu anataka kujua kwamba badala ya kusikia akaamua kutuma wajumbe wakaone.
Malaika wakatumwa mpaka kwenye mji wa Sodoma na Gomora, wanakwenda kuangalia kilichofika mbinguni ndivyo kilivyo, au ni majangajanga fulani hivi ndivyo kilivyo. Ndio maana kuna wakati unaweza kuandika barua ya maombi ukamwambia Mungu, Mungu anasema kabla sijamjibu huyu, ngoja kwanza niende anaoishi nao kwanza, anaishije na watu kwenye mitaa yake? Je, kanisani anakwenda? Je, anamcha Bwana? Je, anampenda Bwana? Anaangalia, anasema kweli huyu jamaa yale aliyoandika anastahili. Kwa nini? Kwa sababu ibada anafanya, watu anakaa nao vizuri, hana kiburi, maisha yake ya kawaida kabisa. Kuna wakati unatestiwa na mio kwenye kona fulani, kumbe kuna wapelelezi wanakupeleleza ili wajue utasema nini katika hili, utaakti nini katika hili, kwa sababu ni kweli watakuwa we mkubwa. Ndio maana maandiko yanasema wale malaika wakasema hivi, hatuwezi kumficha Ibrahimu kwa sababu Ibrahimu yeye ndiye atakayekuwa baba wa mataifa. Tunamfichaje jambo hili? Maana yake nini? Hawezi kufichwa kwa sababu anajulikana huyu ni baba wa mataifa. Ndipo akamwambia sisi tunakwenda Sodoma na Gomora, je, inakuwaje? Akasema sikiliza, nataka niombe kwanza. Hiyo nao ni credit mbele za Mungu kwamba kumbe anawapenda wa kwao, anawaombea wa kwao. Ingekuwa ni mimi na wewe ningesema hivi, acha wafe tu. Acha tu wafe tu, wakomeshwe. Acha tu wakomeshwe. Roho za korosho. Na ni mpendwa kabisa. Akienda kuruka sasa. Reka hata baba, baba mwenye rehema. Rehema ziko wapi? Kabla rehema hujaipata kwa Mungu, anasema hivi, ninyi muwe na rehema kwa ajili ya wengine. Wewe una rehema? Baba, wewe ni wa rehema, ni rehema baba. Wewe umerehemu wangapi? Hata wewe rehemiwe. Ndio maana maisha yanakuwa magumu sana. Mungu hafanyi kwa njia ya mkato. Usiwaze kulia kwako kwanza kumfanya Mungu akafanya. Kuna kulia ni kuzuri, lakini kuna background ya maisha yako. Kuna wale wanaotoa taarifa. Biblia inasema hivi, kuna malaika ambao wanasimama kwa kila mtu ili watoe, wanauangalia uso wa Baba, yaani wanaangalia uso wa Mungu. Maana yake nini? Wanapeleka taarifa ya maisha ya huyu mtu, namna anavyoishi, namna anavyofanya. Kuna wengine ni kiburi, akimwambia hivi afanye, sema hivyo, hamna mtu hapo, hamna mtu hapo, kwani mimi ni mtu mzima na familia yangu. Sikiliza, unaweza kuwa mtu mzima na familia yako ukajikosesha. Biblia inasema kutii ni bora kuliko dhabihu, kuasi ni sawa na dhambi ya uchawi. Maana yake wewe ni mchawi, na hukumu ya mchawi ni kupigwa mawe. Unaweza usipigwe mawe na watu, lakini ukapigwa na madeni, ukapigwa na umaskini, ukapigwa na magonjwa, ukapigwa na vitu fulani fulani kwenye familia, hata uelewe kumbe unapigwa. Geuka ukatubu kwa jina la Yesu. Haleluya. Unapoona haya usikimbilie tu na umbe jamani nisaidie, jaribu kuchunguza. Ndio maana maandiko yanasema kwenye kitabu cha Ufunuo Yohana sura ya 2 mstari wa 5, kumbuka ni wapi ulipoanguka. Kumbuka kuna vitu kabla hujaanza kupiga kelele, kumbuka kwanza. Kwa nini ananipata haya? Kwa nini napitia haya? Mbona ni mimi tunaona kama kuomba naomba, kanisani nakwenda, uenda kanisani ni mbishi. Kuna watu kabisa anaenda kanisani mbishi, haambiliki. Ukimwambia hivi anakubia huko. Ukimkosoa sana na hama na kanisa. Atafuta makanisa fulani hivi ambao wanasema twende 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 twende. Wewe huwezi kwenda tu hivi hivi. Lazima kwanza uchongwe kama chuma cha pua ili upite. Kuna mahala huwezi kupita hivyo. Biblia inasema hakiingii kinyonge wala chenye waa. Wewe una mawaa, una manyonge fulani hivi unaingia. Bwana Yesu asifiwe. Lazima ukubali uchongwe, uchomwe moto. Unapotokeza mbele watu wasema yes. Yes, huyu amechomwa kweli. Siku hizi kuna watu wa ajabu. Wa ajabu kweli. Hebu sema sio mimi kwa jina la Yesu. Sema sio mimi kwa jina la Yesu. Sema sadaka ya sauti ya shukrani. Kwa sadaka yake inapoongea, Kornelio sadaka yake ikazungumza. Ikazungumza. Maana kumbe sadaka inakuzungumza. Unaweza kutoa sadaka wewe haupo, lakini unatoa sadaka. Alafu ikaanza kuzungumza. Sadaka inakuzungumza. Hebu angalia wakati namalizia Ufunuo Yohana, Ufunuo Yohana sura ya 12 mstari wa 24. Ufunuo Yohana 12:24. Na kuonyesha vitu hivi unaweza ukawa unacheka, lakini ndio Mungu anasema na wewe hivyo. Anasema hivi, sorry, Waebrania sura ya 12. Waebrania sura ya 12 mstari wa 24 anasema hivi: na Yesu mjumbe wa agano jipya, Damu ya kunyunyizwa inenayo mema kuliko ile Habili, inenayo mema, yani damu. Neno damu hapo inazungumza dhabihu. Yesu alikuwa sacrifice. Yesu alikuwa sadaka. Ina maana kumbe kila sadaka anayotoa mtu ndani yake ina damu, maana yake ina uhai. Anapoongelea kwa habari ya damu, anaongelea kwa habari ya uhai, kwa sababu damu ni uhai. Mambo ya Walawi sura ile ya 17 mstari wa 11 anasema msile nyama na damu, maana uhai wa mwili u katika hiyo damu. Uhai wa mwili u katika hiyo damu. Msile damu, msile nyama na damu, msile nyama na damu. Maana yake nini? Katika kutoa unapata revelation na kuna ufunuo unakuja hapo. Maana yake nini? Fedha yako, Mungu anapokupa fedha, labda umepokea mshahara, maana yake ile usile pamoja na damu. Maana yake nini? Umepewa mnyama, unapomchinja damu yake usiile. Maana yake nini? Mungu anapokupa fedha usile mpaka na damu. Maana yake usile mpaka na mbegu, usile mpaka na uhai. Wengine wakipata hela wanakula vyote, umekula nyama na damu. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana maisha yetu yabaki kama jinsi yalivyo, kwa sababu tunakula nyama na damu. Mchungaji unaongea hivyo, unaongea hivyo, umeyatoa wapi? Umeyatoa wapi? Biblia inasema sadaka ni sacrifice. Yesu alikuwa sadaka. Biblia inasema kwenye kitabu cha Yohana sura ya 3 mstari wa 16, alikuwa ndio dhabihu, kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu akamtoa mwanae wa pekee, akamtoa kama sadaka. Biblia inasema kwenye kitabu cha Mwanzo ile sura ya 22 mstari wa kwanza, Mungu akamjaribu Ibrahim, akamwambia Ibrahim, mchukue mwanao mpendwa umpendaye Isaka, ukamtoe sadaka ya kuteketezwa katika mlima mmojawapo, sadaka ya kuteketezwa. Isaka alikuwa mfano wa Yesu na Ibrahim alikuwa mfano wa Mungu mbinguni. Mungu aleta hiyo picha, alileta hiyo vision kwenye ulimwengu wa mwili wa kawaida, kwa sababu alikuwa anatabiri kwamba iko siku moja Yesu ana mtoto wake mmoja atamtoa kama sacrifice, kama sadaka. Na ndio maana sadaka pekee kubwa kuliko zote ni sadaka ya Yesu Kristo. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ilikuwa kwa namna ya mwili, lakini leo hii maana yake kila anayetoa sadaka maana yake ni sacrifice, maana yake ni offering mbele za Mungu. Basi uwe na uhakika hiyo sadaka uliyopewa ndio Isaka wako. Inawezekana uliopewa ndio mwanao mpendwa unayempenda. Sasa usije ukala nyama na damu. Maana yake usile sadaka, usile fedha uliopewa bila kumkumbuka Bwana. Mtamkumbuka Bwana Mungu wenu, maana ndiye awapaye nguvu za kupata utajiri, ili aliimarishe agano. Agano maana yake nini? Ni mambo aliyokubaliana Mungu na wazee wetu, ni mambo aliyokubaliana Mungu na mbingu kwamba tunamtoa Yesu kama sacrifice. Kwa hiyo Mungu anapokupa, maana yake yeye alikupa nguvu ukapata kwenda kazini, amekupa nguvu kwenda kufanya kazi. Maana yake unapompata Isaka wako, unapata mshahara wako au fedha yako, maana yake ndani ya hiyo fedha kuna uhai, maana yake kuna mbegu, maana yake kuna kini. Usile vyote ukamaliza, lakini usinywe damu na nyama, usile damu na nyama, usinywe damu na nyama, kwa sababu damu ina kawaida ya kuzungumza. Angalia maandiko yanasema, Waebrania ile sura ya 12 mstari wa 24, anasema na Yesu mjumbe wa agano jipya, na damu ya kunyunyizwa inenayo mema kuliko damu ya Habili, inenayo mema kuliko damu ya Habili. Unaona, hii ni damu ya Yesu inena mema kuliko damu ya Habili. Maana kama kuna mwanadamu, Habili ni mwanadamu ambaye alikuwa anafanya ibada ya kumtolea Bwana. Leo hii kuna wanadamu wanafanya ibada za kusacrifice, kuchinja, ili uangamize maisha yako, ili uangamize familia yako. Wanatoa sadaka, wewe hutoe sadaka, wenzako wanatoa. Ndio maana Mungu akaamua kutoa sadaka, kwa sababu alijua kuna wakina Habili duniani waliotoa sadaka, ila sadaka zinaongea mabaya, zinaongea hukumu, zinaongea hivi. Akaamua kutoa sadaka ya kufunika sadaka zingine. Ina maana sadaka yako unayotoa yaweza kufunika sauti za sauti za sadaka zingine wale kutolewa kwenye madhabahu kwa jina la Yesu. Unapoenda mbele za Mungu kwa ufahamu wa namna hiyo, maana yake unakuwa na imani, imani kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo. Maana yake ninapotoa sadaka yangu mimi, no matter nimeitoa wapi, lakini ninapotoa sadaka yangu mimi na wakaipokea, kwa kawaida kama wewe ni mcha Mungu, sadaka yako madhabahu za giza hawawezi kupokea, lakini wakiroho wakapokea, ume disqualify utaratibu kwenye hiyo madhabahu.
Fundishwa kuwa na hofu. Unamwogopa nani? Unamwogopa nani? Unamwogopa nani? Unakuwa na hofu, nikatoa sadaka nikalogwa, nikatoa sadaka. Mimi nikukupa ya kwangu nilogi. Unifanyaje? Ndio imani yangu, sijajua ya kwako. Lakini mimi namwamini Mungu ni rahe, ni mkuu kuliko Mungu wa dunia. Unanilogaje wakati mimi niko ndani ya Kristo? Maana yake kama niko ndani ya Kristo, hata uhai wangu umefichwa ndani ya Kristo. Na kama uhai wangu umefichwa ndani ya Kristo, ina maana hata familia yangu, maana yake familia yangu ni DNA yangu. Yaani maana yake watoto niliowazaa wa kimwili hawalogwi. Wewe uko wapi? Hawalogwi kwa sababu ni damu yako. Haleluya. Ni damu yako. Na ndio maana utaona Yesu akasema hivi, akasema mambo yako baba yake, wale ulionipa, wale ulionipa nimewalinda, wale ulionipa nimewalinda. Alafu na ombi akasema hivi, naomba wale ulionipa wawepo kila mahali nitakapokuwepo, ili wapate kuutazama utukufu wangu, wapate kuutazama utukufu wangu. Maana yake nini picha hii? Yesu anajaribu kuleta picha kusema hivi kwamba wale wote waliomwamini Yesu hawalogeki, kwa sababu wana DNA ya kiroho ya Yesu Kristo. Maana yake kama wana DNA ya kiroho ya Yesu Kristo, unamlogaje mtu ambaye ana kinasaba kisichogogwa, ana kinasaba kisichofungwa, ana kinasaba kisichopindishwa maisha? Nataka nikwambie, ukiwa na imani ya namna hiyo, no matter uko wapi, hata ukiwa hapa hapa, inawezekana saa hii uko kwenye tumbo la kuzimu, au upo kwenye moyo wa nchi, au upo kwenye mawimbi ya bahari, au upo, lakini ukasema hivi, hapana, kuna Mungu nilisikia sauti yake, kuna Mungu alisema na mimi. Oh, vitaanza kukutapika, uchumi wako utatapikwa, kazi yako itatapikwa. Naanza kuona maisha mapya kwa walioamini na wakazamiria kujikita ndani ya Kristo, wakasema nafuta lambo ya kusema eti na kuogopa, siogopi tena, naamua kulishika neno la Bwana na litafakari neno la Bwana na itendee kazi neno la Bwana. Watanitapika wenyewe, sishughuliki na wao, Mungu atashughulika nao. Oh, Yona hakushughulika na samaki, Yona alishughulika na Mungu wa mbinguni. Alafu Mungu mwenyewe akamwambia samaki, sikiliza, biashara imeshindikana. Ni kweli kwambia umeze, lakini jamaa amegoma kumezwa. Maana kuna mwanaume mmoja ingawa alikosea, ila alichenja akajirudi, alafu akasema hivi, haiwezekani. Mungu akasema biashara yetu imeingia doa. Maana yake nataka jamaa amezwe, afundishwe, amekataa. Hebu mtapike sasa, ila nisikilize, kamtapikie ninakotaka atapikiwe. Haleluya, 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 haleluya. Maana yake nini? Namhitaji mwanamke mmoja wa Injili inayobadilisha, atakapoanza kuomba akiwa na ufahamu wa namna hii. Huu ni ufahamu nakupa unapoanza kuomba, no matter umerogwa na nani, amechukua nguo za ndani kiasi gani, amechukua damu kiasi gani, lakini unapoanza reka hata katika ufunuo huu wa kwamba nimefichwa ndani ya Yesu, DNA yangu ni ya Yesu Kristo, maana yake wataanza kujisikia kichefuchefu. Hebu angalia kwenye matumbo, tumemeza vitu vingi sana, lakini bado kuna kimoja kana kwamba kinarukaruka tumboni, hakileti utulivu tumboni. Kumbe ni wewe, kumbe ni Yona. Yona unajua alimezwa, sio peke yake, kuna wengi walimezwa na kuzimu, ila hatuoni historia yao kwamba walitoka kuzimu, lakini Yona alitoka. Kwa nini ametoka Yona? Ni kwa sababu alikuwa anaomba, ni kwa sababu alitambua katika kuomba kwake, alipokuwa anaomba ndipo akaanza kusumbua mji wa kuzimu. Nahitaji nipate mwanamke mmoja au mwanaume mmoja atasumbua kwenye ukoo wake, atasumbua kwenye taifa lake, atasumbua kwenye himaya yake. Wanasema huyu jamani, acheni sasa, msimtese tena. Nawaambia sio tu mimi, hata niliowazaa, kwa sababu wana DNA yangu. Ninapoomba naomba nao, ninapotoa sadaka natoa nao, ninapoabudu naabudu nao. Oh, Yoshua akasema mimi na nyumba yangu nitamtumikia Bwana. Kumbe usiache familia yako nyuma, nenda nayo mbele, front line. Kuna watu wanaacha wapendwa wao nyuma, wanaenda wenyewe. Hapana, ni kweli inawezekana wasije kimwili, lakini kiroho nawapeleka mbele za Bwana. Alafu aishi tu kiroho, naanza kuwashawishi, naanza kuwavuta, naanza kuwaleta, nasema twendeni nyumbani kwa Bwana, kwa sababu ulianzia rohoni, watainuka kwenda, hawatapinga neno, hawatakataa neno, watasema sawa, tunaamua kwenda na wewe. Nasema hivi, pokea ufahamu wa namna hiyo, alafu usimame na huo uone wokovu kwa jina la Yesu. Wokovu upo ndugu zangu, wokovu upo. Ni Sisi tu hatujui magesa, yaani hatujui njia. Hatujui njia tupite hivi. Lakini nimegundua hizi siku 40 zimenipa kugundua vitu vingi sana. Nimegundua siwezi kulogwa. Lakini hata kama nimelogwa, naweza kuomba nikiwa ndani ya tumbo la samaki. Naweza kuomba nikiwa kuzimu. Ni kweli nafsi yangu iko vizuri sawa, ila naomba. Kuna watu kwa sababu wana magonjwa haombi tena. Yawezekana ni kweli unayo magonjwa na umejaribu dawa za kila namna, umeenda madhabahu za kila namna. Achana kwenda kwa watumishi, amua kwenda kwa Bwana. Haleluya. Sikiliza, Bwana hajawahi kushindwa kesi yako. Wachungaji watashindwa kesi yako kwa sababu ni wanadamu kama wewe, na wana shida zao kama zako, na huenda zako ni nyepesi, zako ni ngumu zaidi, lakini kuna mmoja mwamba, Yesu Kristo, ni kimbilio la wengi, ni kimbilio la wote. Wachungaji tunamkimbilia huyo, mitume tunamkimbilia huyo, manabii tunamkimbilia huyo, walimu tunamkimbilia huyo, wainjilisti tunamkimbilia huyo. Ni wewe tu ndo unakimbia kwa watu, wewe tu umeng'ana tu. Mimi natafuta nani? Kuna mchungaji gani anawika saa hii? Anawika ni jogoo huyo. Eti kuna mchungaji gani sasa anawika yuko kwenye oni, yaani ndio yuko kwenye oni. Wewe unamtafuta kazi gani? Mpaka amewika mwenzako, kuna mahali alibonyeza bata. Unaenda kudandia mafanikio ya mtu. Unadandia mafanikio ya mtu. Lazima uanze kutokea chini ya msingi. Unatoka mwenyewe. Unatoka mwenyewe. Alafu Mungu anaanza kukuongoza. Usiongozwe na akili zako. Mungu anaanza kukuongoza kwamba nenda injili inayobadilisha. Utakaa pale miaka 5. Baada ya pale utakuwa kile chombo, kwa sababu kuna mtumishi wangu nimemweka pale na nitaachilia chakula kupitia pale ili kwamba kikufae wewe, uwe nabii mahala fulani, uwe mtume mahala fulani, uwe kiongozi mahala fulani. Maandiko yasema nyakati zile, Uzia akajitia nia amtafute Mungu wakati wa Hezekia. Maana Hezekia kwa wakati huo alikuwa na chakula kwa ajili ya mfalme. Kuna vyakula viko ndani ya watu, utavitafuta utavikosa, lakini kuna watu Mungu ameweka chakula chako, na ndio maana lazima ujue ni wapi Mungu ameweka shibe yako. Usiangalie uzuri wa jengo. Unajua jengo letu la ajabu ajabu, sawa, ila kuna msosi. Hatuli sahani. Utakuwa wa ajabu sana, unaenda wewe, unaenda restaurant, alafu naambia naomba jamani niwekee, nataka sahani ya dongo, nataka sahani ile, mimi sahani hapana. Wala tunaangalia chakula. Hata kwenye migahawa tunaangalia migahawa. Kuna migahawa mingine wachafu, kuna migahawa mingine chakula kibaya. Hasa kama nyumbani nimeacha kula nyumbani na kwenda mgahawani, alafu nikute cha nyumbani kizuri kuliko cha mgahawani, naenda hapo kufanya nini? Eti kwa sababu pale kuna usalama. Upi? Usalama upi? Unajua pale naona kabisa kuna usalama. Hatuli sahani, tunakula kichoko ndani ya sahani. Hatuangalii sahani, tunaangalia nini kimebebwa ndani ya sahani. Kama kimebebwa kitu ndani ya sahani, sahani ibaki yenyewe. Wewe waweza kuwa sahani. Sikiliza nikwambie, manabii ni wanadamu, wanaweza kuwa sahani. Mitume ni wanadamu, wanaweza kuwa sahani. Wainjilisti ni wanadamu, wanaweza kuwa sahani. Walimu ni wanadamu, wanaweza kuwa sahani. Hatufuati title, tunafuata kichoko ndani ya sahani. Haleluya. Kama hamna kitu kwenye sahani, siji na kwenda kufanya nini? Sina muda wa kupoteza. Alafu Biblia inaniambia komboeni wakati. Sina muda wa kupoteza. Ni wewe ndio muda wa kupoteza. Na ukifika mahali chakula kipo, usianze kumangamanga, ingia. Alafu yavulie maji nguo, alafu uko tayari kuyaoga. Haleluya. Wenzako tuko tayari kuyaoga, tumeyavulia nguo, hatuone aibu. Tuko tayari kuyanywa, tuko tayari kuyaoga, tuko tayari kuyapikia, tuko tayari kuoshea vyombo, tuko tayari kwa jina la Yesu. Sema tayari. Haleluya. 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 Naomba nisiende sana, niishie hapo. Mimi ukinipa kuhubiri naweza kuhubiri mpaka kesho. Nina vingi vya kuzungumza, muda hautoshi. Mbaya zaidi ukiwa mvivu wa kunisikiliza ndio inakuwaga hapo. Naomba niishie hapo. Ilikuwa ni sadaka, ni sadaka. Ila hii sio sadaka tu isema. Ilikuwa ni sadaka, lakini sio sadaka tu.
Ni ibada kamili ambayo inaweza kutosha kabisa mtu akaenda nyumbani akaishi, yaani akaishi miaka 40 au akaishi siku 40 au 80 kwa chakula cha leo. Hivi unajua kuna aina ya ibada unaweza kuipata ikabeba ibada zingine zote kwenye maisha yako. Mimi huwa namshangaza Mungu. Yaani kuna ibada unaweza kuipata moja tu yenyewe ikawa in advance, ikawa in advance, ibada zingine zote yenyewe ya kuinua kutokea mahali. Kinachoinua maneno sio 10, ni moja tu nahitaji. Naweza kumuinua mtu ambaye alikuwa amepooza akatembea. Inawezekana miaka 30 mizima ulikuwa unahudhuria ibadani. Inawezekana hata huyo mtumishi wa Bwana ulikuwa unamsikiliza, lakini kwa sababu umeweka mazoea, mtu ambaye hana mazoea anasema kuna kitu leo nitapata, sijapata kesho nitapata. Kwa nini Mungu si mtu hata aseme uongo, wala si mwanadamu hata ajute? Aliniambia nikae chini ya mletemu huu, ina maana kuna shika sadaka yako tumtolee Bwana. Shika sadaka yako. Niombe kids watu wasogea hapa mbele. Chap chap. Shika sadaka yako. Shika sadaka yako. Si mimi ninaishi, bali Kristo yu hai ndani yangu. Alafu uhai nilio nao ninao katika Kristo, sio nje ya Kristo, katika Kristo. Uhai nilio nao. Kama ninao tayari uhai katika Kristo, silogwi. Hata kama nimelogwa, ila kama nimepata revelation, hata niko kwenye tumbo la bahari, watanitapika. 2025 hii utapikwe. Nasema utapikwe kwa jina la Yesu. Haleluya. Shika sadaka yako, inuizie hiyo sadaka. Sema maneno kwenye hiyo sadaka. Baba, nakushukuru kwa ajili ya sadaka hii mkononi mwa mtu, naomba ibariki katika jina la Yesu. Neema yako ni kuu mno na inatosha kuhuisha maisha yetu. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, sema amen. Basi tumtolee Bwana sadaka zetu wakati watoto wazuri wa Injili ya Mabadiliko wanatupa wimbo. Karibuni sana watoto.
Bwana Yesu asifiwe. Watoto wataenda kutuimbia, lakini pia wana mstari wa Biblia.